Bila shaka basi mwadia wakati tupate kuingia katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Kidogo kabla tuingie kwenye mazungumzo bayana. Na kidogo tu katika zile pita pita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, nikafika eneo la kule Konoin kule Bomet, ambapo basi kuna jamaa mmoja hapa alishangaza washirika wenzake kanisani kwa kusema hawezi kumsamehe jirani yake mkorofi licha kuwa ameokoka. Jamaa huyu alisema kwamba alisema haya akimjibu pasta alipokuwa akihubiri kuhusu njia za kukabiliana na jirani mkorofi. Na inawezekana kwamba jamaa kwenye ibada hiyo ilikuwa inaelekea kileleni pasta alipoamua kuwashirikisha wale ambao ni waumini kwenye mahubiri kwa kuwataka wachangie kwa kujibu maswali yake. You know, it's rare pasta kuruhusu kwamba watu mnachangia wakati ambapo anahubiri, lakini basi akaamua, maana afaa wasemeane. Mmoja akasema mimi nisamehe jirani yangu hata kama nimeokoka. Yes, nimeokoka, najua nimeokoka, lakini kusamehe jirani si, wakasema hawezi. Hiyo unajua nashangaa. Umeokoka na huwezi samehe jirani yako? Haya, yalifanyika kule Bomet. Asema hapana kabisa, siwezi msamehe hata kufanyike nini. Haya, inasemekana kwamba naam, nikitoka kule nikavuka mpaka eneo la, ilikuwa ni eneo la Bomet, nikavuka mpaka kule Mombasa mjini, ambapo kuna dada mmoja hapa kijijini aliyeolewa mjini hapa miezi 7 iliyopita. Alijipata pabaya mumewe alipomfurusha kwa sababu ya tamaa na ulafi wake. Mama anatamana na ulafi. Sasa mzee, sio mfunze polepole ndio tamaa iishe na ulafi. Lakini sasa juu ako na ulafi, mzee akasema utafanya nikuwe maskini wewe. Rudi kwenu. Really? Unafukuza mke wako jini Mlafi? Haya, nimeachia pale eneo la kule Mombasa mjini. Unajua Mombasa wa Coast ni watu wanapenda vitaratibu tu, lakini mke anakula sana. Sijui semi kitu. Haya, nimeachia pale. Nikavuka mpaka eneo la kule Majengo kule Luanda, watu wa Western kule Ingo. Yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa aliwashangaza wakazi kwa kukiri kwamba alipanga kumwadhibu pasta kwa kumnyima cheo kanisani. Yaani kwa sababu pasta amekosa kupa cheo kanisani, jamaa amepanga njama, anasema kwamba nikikutana na pasta pahali kwa giza vizuri, nitamnyorosha. Hasa ukishamnyorosha pasta ndio utapewa hiyo cheo. Na najiuliza kama Biblia inasema kwamba usinyoshe mkono, usimnyoshee kidole mpako mafuta wangu. Sasa wewe unaenda to an extent ya kumchapa. Hai, watu wa Vihiga kule Majengo. Haya. Nimalizie eneo la Naivasha, inajulikana kama Maela, Maela kule Naivasha, ambapo basi kuna ndoto ya jamaa mmoja wa hapa kuoa binti wa buda mmoja ilitibuka mzee alipotilia shaka uwezo wake wa kulipa mahari. Jamaa huyo alikuwa amemchumbia mwanadada huyo kwa miaka 3, hata wakawa wamepanga kuoana. Lakini basi habari zinasema kwamba jamaa huyo alijichongea kwa kuwatembelea wakwe zake akivalia nguo za mtumba. Ai, unajua huyu ni mzee ambaye ana heshima zake, ana miela zake. Kwa hiyo basi wakawa wamechumbiana na mzee amekubali, hana shida. Lakini tafadhali, mimi mazoea si mzuri, kutembelea tembelea wakwe si mzuri sana wakati mwingine. Kwa hiyo basi alienda kuwa amevalia nguo na mzee akaangalia akaona, hizi nguo ni za mtumba hizi. Ni hizi za kuokota okota hizi barabarani hizi cheap. Hapana. Huyu hatalinda mtoto wangu vizuri. Huyu hana uwezo wa kulipa mahari. Mzee akaangalia akajijazia. Akaambia jamaa, sasa ile mambo tulikuwa nafikiria imeisha. Imeisha. Na baadaye of course baadaye alipochungulizwa na mama ni kwa nini nini ilifanyika, later tu akishamaliza akamwambia huyu jamaa, unaona nguo amevaa huyu hawezi lipa mahari. Na huyu ni mzee ambaye ana miela zake. Sasa unakazia kijana kuoa msichana wako juu anakaa maskini. Na we mwenyewe ukiangalia vizuri kule ulianzia ni huko huko. Sasa mbona unakazia? Ama kweli nyani haoni. Simalizie, wacha niachie pale, malizia mwenyewe. Anyway, ndio pita pita za kwangu mpendwa msikilizaji, maajabu mashanganya haya. Lipi limekubamba zaidi? Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel pale, Victor Mandala. Chini tu ya video hii kwenye YouTube, ukitafuta Victor Mandala Himizo kwenye YouTube, chini ya video utapata neno subscribe, alafu click notification bell, moja kwa moja utakuwa notified every other time tunapoweka chochote kwenye YouTube channel hii. Mungu akutende wema na make sure baada ya kusubscribe, ukiambiwa sign in wakati umesubscribe, sign in na Gmail account yako. God bless you. Have a wonderful time na make sure umeshare ujumbe huu, like, weka comment yako pale. Lipi limekubamba zaidi? Hi. Mungu akutende wema. Chini tu hapa kuna neno subscribe, click your subscribe, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Alafu hapa kando kuna notification bell, click your notification bell, utapata kujuzwa zaidi. Usiachwe nyuma na lolote, au sio? Shalom.